Ibada ilikuwa ni yani ni kama amefufuka kabisa. Ndio. Mwambie pastor aje tu, tuko hapa hapa kwa mjomba, hapa kwa Mazengo.
Yesu, jina lako
Yesu, tunaona muujiza wako.
Jina lako
Mungu akubariki. Unaamini Mungu yupo?
Yupo.
Hata siku ile nikiulaza huu mwili ambao sio wewe, ni mwili, na mwili umerudi mahali pake, ile pale palitikisika mpaka watu waliogopa. Na niliwaambia kama ni Mungu atakuwa amekufa, kama sio Mungu atakuwa hai.
Yesu, jina lako
Yesu, tunaona muujiza wako.
Jina lako limetukuka. Jina lako limetukuka. Jina lako limeinuliwa.
Haleluya.
Jina lako limeinuliwa.
Haleluya.
Jina lako linahubiriwa.
Haleluya. Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni simba wa kabila wa Yuda, wewe ni Bwana.
Baba, nakushukuru kwa mtu huyu.
Kwa damu ya Yesu tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakushukuru kwa matendo yako makuu ya ajabu, tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakushukuru kwa mkono wako Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mamlaka Bwana,
mauti na mamlaka tena.
Yesu ukatukuke Baba.
Mungu akubariki. Unaamini Mungu yupo?
Yupo.
Hata siku ile nikiulaza huu mwili ambao sio wewe, ni mwili, na mwili umerudi mahali pake, ile pale palitikisika mpaka watu waliogopa. Na niliwaambia kama ni Mungu atakuwa amekufa, kama sio Mungu atakuwa hai. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kazi aliyoitenda. Oh Baba, nakushukuru umejitukuza kwa ibada niliyoifanya kwa ajili ya mwanao huyu. Mungu, neno lako limethibitika kwamba hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Katika jina la Yesu, acha watu wote wakutukuze, acha watu wote wakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Maana umesema kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana na kila goti litapigwa mbele za uso wako. Acha kwa kupitia kijana huyu Baba ukapate kusimama, watu wote wakapate kukujua kwamba wewe upo. Ni katika jina la Yesu Mungu nimeona kushukuru. Amen. Luka Samuel Ritoine wa kanisa la FPCT. Yapata kama mwezi mmoja nilifuatwa na ndugu Agostino mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kijana tuliye naye kwamba ni marehemu, na wakiomba msaada wa maziko. Ni kweli nilijiandaa kwa haraka, nilienda naye baada ya kukosa kwamba nani angefanya ibada hiyo. Nilifika Orgilai, boma moja naloliita la mzee Tilito. Nilikuta umati wa watu, na kweli baadaye mwili uliletwa ukiwa ndani ya jeneza, mwili wa kijana huyu. Tulifanya ibada, lakini ndani ya maombi yale, wakati naomba, nilimwambia Mungu, Mungu kama ni wewe ithibitike, lakini kama si wewe Mungu, jina lako libarikiwe. Niliomba maombi ya nguvu, tikisiko kubwa sana ambalo sijawahi kufanya ibada kama hiyo. Ardhi ilitetemeka sana wakati mwili unashushwa mle. Nilimaliza maziko, niliondoka nikiwa nafuatilia kwamba je, ibada ya kuwapeleka wale wafiwa kanisani, hiyo ibada haijafanyika mpaka leo. Na mimi moyoni nikasikia amani, sijui kwa nini, wala sijafuatilia mpaka leo. Kilichonitokea nikiwa ibadani, nasikia mfu niliyemzika ameonekana. Nilirukaruka madhabahuni nikisema jina la Bwana libarikiwe, maana ameajibu maombi yangu. Sina zaidi hapo, bali utukufu umrudie Bwana. Kabisa. Hatuwezi kumzika mtu bila kuhakikisha. Lazima jeneza lifunuliwe na uone.